Ndugu zangu, hotuba yangu katika siku ya leo itakuwa ikikumbushia umuhimu wa malezi mema kwa watoto. Ni kwa nini ndugu zangu hotuba yangu nimeonelea leo tukumbushane juu ya hili? Sababu kubwa ziko mbili. Kwanza, kukengeuka sana watoto katika kuwa na tabia bora, tabia njema mbele ya wazazi wao, kadhalika wanajamii wanaoishi nao. Lakini pili, msimu tulionao watoto wana likizo ya robo tatu ya mwaka. Tunao majumbani, tunao katika majumba ya ibada. Ni vizuri pia na wao, hususan wale ambao akili zao tayari zimeanza nyenyuka, zinaelewa kidogo kidogo, inawezekana ikawa ni sababu ya kuokota mawili matatu ambayo ni msaada kwao. Ndugu zangu wazazi, tutambue na tuelewe, inna min akbari al-amanati wa a'dhami al-mas'uliyati, hakika ya miongoni mwa amana kubwa na mas'uli makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka kwa wazazi ni malezi kwa watoto. Allah tabaraka wa taala anawakumbusha wazazi, anamkumbusha baba, anamkumbusha mama ndani ya kitabu chake kitukufu Suratu Tahrim aya ya 6. Kama wewe Allah amekujalia kuwa ni baba au ni mama, tambua maneno haya ya Allah tabaraka wa taala yanakuhusu. Allah mtukufu anasema, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, mlioikiri imani ndani ya nyoyo zenu na mkaitamka katika vinywa vyenu, bali viungo vyenu vikasadikisha yale ambayo moyo umeakiri na mdomo umeyatamka, kwa kuitendea kwa haki taa ya Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anakumbusha, anasema, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto wa Jahannam, kutokana na moto uunguzao. Allah mtukufu anausifu, anaueleza moto huu akisema, waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Huu moto ni moto wa ajabu. Tumezoea sisi tunachukua kuni, tunachukua mkaa, unapatikana moto, lakini moto wa Jahannam kuni zake ni watu na mawe. Halafu moto wenyewe Allah tabaraka wa taala anaueleza, anasema, alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni moto wenye ulinzi, umezungurukwa na walinzi, walinzi walio madhubuti, wasio na mchezo hata kidogo na yule ambaye moto huu umemwajibikia. Malaika hawa si sawa na askari unaowajua wewe, ukimpa hongo anaweza akakuachia akakuweka huru, au akapindisha akakupa visivyostahiki. Walinzi wa moto wa Jahannam, Allah tabaraka wa taala anawasifu, anawaeleza, alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Daiman, siku zote hawamuasi Allah tabaraka wa taala kwa amri zilizotoka kwa Mola wao. Maadamu moto umemwajibikia mtu, ametoswa ndani yake, amewekwa yeye kulinda, ahakikishe mtu huyo hatoki, Hawezi kutoa nafasi hata ya robo sekunde mtu aweze kutoka katika moto ule. Siku zote wao husimamia yale walioamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Hawa ni walinzi wa moto wa Jahannam, na huu ndio moto wa Jahannam ambao Allah tabaraka wa taala anawataka walezi waziokoe nafsi zao na nafsi za watu wa familia zao, watoto wao wanaowalea kutokana na moto huu. Ndugu zangu, Ali ibn Abi Talib radhi za Allah tabaraka wa taala anasema juu ya wazazi, adibuhum wa allimuhumul khaira. Maneno haya ya Allah tabaraka wa taala yanayowaambia wazazi waziokoe nafsi zao kutokana na moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ali ibn Abi Talib anawaambia maana halisi ya maneno ya Allah tabaraka wa taala katika kuwaokoa watoto wenu ni ninyi wazazi kuwaadabisha watoto wenu, kuwafundisha watoto wenu, kuwaongoza watoto wenu na kuwaelekeza mambo ya kheri na kuwazuia wasifanye mambo ya shari. Hivi ndivyo wanavyofahamu watu wa kheri, wema walioishi kabla yetu, baada ya kuisoma Qur'ani tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Wewe jiulize ndugu yangu katika imani, ambaye Allah tabaraka wa taala amekupa masulia ya watoto. Tayari unamiliki mtoto mmoja, unamiliki watoto wawili, watatu. Malezi, namna unavyowaongoza watoto hawa, unapatia katika kuwaadabisha, unapatia katika kuwaongoza watende ya kheri na wajiweke mbali na ya shari. Lakini ukisoma Qur'ani tukufu, kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaenda kuta ziko njia ambazo Allah amezielekeza, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambazo mzazi mlezi akizipita njia hizo ni sababu ya kupatia katika malezi ya watoto wake, ni sababu ya kupatia katika watu anaowalea. Nambari moja miongoni mwazo kwa mtu ambaye anataka apatie malezi kwa maana ya mume, mwanamume au mwanamke, ni kuchagua mke aliye bora, mke aliye mwema, mke mwenye dini, mke mwenye kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Sifa ya kwanza ya mwanamume ambaye anaandaa malezi mazuri ya watoto wake ni kuwatafutia watoto hawa mama aliye bora, mama aliye mwema. Ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, riwaya itokayo kwa Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia wanamume wanaotaka kuoa, tunkahul mar'ati li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sifa kuu nne. Nambari moja kati ya hizo, limaliha, anaolewa kwa sifa ya mali yake. Nambari mbili, walihasabiha, anaolewa kwa sifa ya cheo kizuri kikubwa alicho nacho. Nambari tatu kati ya sifa hizo, walijimaliha, anaolewa kwa uzuri alionao. Halafu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaisema sifa ya nne, walidiniha, na mwanamke anaolewa kwa dini yake. Akakazia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwenye sifa ya nne dhidi ya sifa tatu. Fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, wewe mwanamume unayetafuta mke ambaye ataja kuletea watoto akakusaidia watoto kupata malezi yaliyo bora, Oa, chagua mwanamke mwenye dini. Ukimkosa mikono yako imeangamia katika kuchagua. Waweza muoa mtu kwa mali aliyonayo, ndiyo sababu iliyopelekea umpende, lakini siku moja akafilisika, mapenzi yako kwake hayatokuwepo. Waweza muoa mwanamke kwa cheo alichonacho, siku moja akaporomoka akakikosa, kwa sababu ulimuoa kwa sababu ya cheo, mapenzi yataondoka. Inawezekana ukamuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri ya urembo alionao, lakini uzuri huchuja, unachuja kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni kila mtu anavyozidi kukua uzuri unaporomoka, hususan mwanamke anavyozaa, ule uimara wa afya yake kabla ya kuwa na mtoto mmoja si uimara ambao anakuwa nao baada ya kuzaa mtoto mmoja, watoto wawili na kuendelea. Yawezekana pia ikaja mtihani wa Allah tabaraka wa taala, Allah akaleta maradhi, akaleta ajali, ikaondosha baadhi ya viungo vya mwanamke huyu, kama ambavyo tunaona inatokea katika maisha yetu. Uzuri wake wote unaondoka kwa sababu ulimuoa kwa uzuri. Maana yake sasa nafsi yako itaanza kuwa na chuki naye. Lakini aliyeoa mwanamke kwa sababu ya dini, dini hukaa katika nafsi ya mtu, ikaenea katika maungo ya mtu, ikawa maisha ya mtu huyo maisha yake ni dini. Itaondoka siku ambayo mtu huyu roho yake inafarakana na kiwiliwili chake. Ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, ad-dunya kulluha mata'un, jama, dunia yote kwa mwanadamu ni starehe, dunia yote kwa mwanamume ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu saliha, lakini bora na kheri ya starehe ya dunia ni mwanamume kupata mke aliye bora. Ma hiya almar'atu saliha, ni yupi mwanamke aliye bora? Mwanamke aliye bora ni yule ambaye anachunga, analinda, anasimamisha haki za Allah tabaraka wa taala, anatenda kwa uwajibu yote yanayomhusu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasimamisha na kulinda haki za mume wake. Huyu ni mwanamke bora. Hawi mwanamke katika sifa ya namna hii, ila ni mwanamke mwenye dini. Ukifanikiwa chagua mwanamke mwenye dini, hakika wewe umeandaa maandalizi bora ya kulea watoto wako. Wanawake nao wakaambiwa, wakati wanataka tafuta watoto waweze patia katika malezi ya watoto hao kutokana na waume watakaowaoa. Wanaambiwa wao si wao, wanaambiwa wazazi wao, wanaambiwa wasimamizi wao, idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, pindi atakapokuijieni ninyi watu wa nyumbani, wewe baba, mama, mlezi, familia, akaja mtu kwenu kuposa binti yenu fulani, kijana huyo mkaridhishwa na tabia yake, mkaridhishwa na dini yake, muozesheni. Hakuna sababu ya kumkataa, hakuna sababu ya kumzuilia. Unakubali kupokea posa ya mtu ambaye ni mlevi, anashinda baa, analala baa, kwa sababu tu ana pesa. Unategemea nini baada ya hapo? Tegemea watoto kuja kuwa walevi kwa sababu atalewa mbele ya watoto. Unakubali posa ya mtu ambaye muda wote anadanga na mirungi, anavuta bangi, anakula mapariki na matambuna yanayofanana na hayo katika mihadarati, pasina kificho, kwa uwazi, kwa sababu ya pesa aliyonayo. Unategemea mume huyu ukipata naye watoto anakula mirungi mbele ya watoto, anakula ugolo mbele ya watoto, anakula pariki mbele ya watoto, anavuta sigara mbele ya watoto. Watoto wataacha muiga baba yao? Maandalizi ya mtoto Katika kufanikiwa kupata malezi yaliyo bora ni mwanzo baba anatafuta mke atakayemzaa mtoto huyu, mwanzo mama anatafuta mume atakayezaa mtoto na baba huyu. Hii ni hatua ya kwanza ndugu zangu. Wale vijana wanaofikiria ingia kwenye ndoa wasikosee kwenye hili. Watafute wake walio wema, bali watafute waume walio wema ambao wakipata nao watoto wataweza saidiana pamoja, simama kuwaelekeza watoto hawa katika yale yanayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuyapenda. Ndugu zangu, hatua ya pili inayomsaidia mtu kupatia malezi kwa watoto wake ni al-ikhlasu lillahi fi tarbiyati al-aulad, kuitakasa nafsi ya mja, nafsi ya mzazi mlezi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alee mtu mtoto akijua na kuelewa ndani yake anapata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Akiweza patia kuwa watoto wake amewasimamia, amewaongoza, wakawa na maadili yaliyo mema, maadili yaliyo bora, maadili yaliyo mazuri, atambue anafanya hayo kwa sababu Allah ameamrisha na yeye ana fungu la thawabu katika hayo. Na Allah daiman wa abadan anatuambia katika masala ya kiibada katika Suratul Bayyina, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu dina, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah mmoja, Allah wa pekee, hali ya kumtakasia yeye dini. Mafunzo yote ya dini hii wayafanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Asikazie mzazi malezi kwa sababu anataka watoto hawa baadaye wawe wasomi, wawe wahandisi, mainjinia, wawe madaktari, wawe hivi, wawe vile. La, anafanya ili apate thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Matokeo ya anachokifanya Allah ndiye mjuzi. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari iliyopokewa na Umar ibn al-Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala, asema innamal a'malu binniyati, hakika si vingine kila jambo analolitenda mja, kila jambo analolifanya mja, jambo hili lina nia yake, lina makusudio yake. Sasa yawe makusudio yako katika kupatia malezi kwa watoto wako ni kuzitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Ama hatua ya tatu, unao watoto, waelekeze watoto hawa katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Tena waelekeze kwa upole, wahimize wakingali wadogo, wakuwe katika mazingira ya kuwa wameishi katika nyumba ya watu wanaofanya ibada, ili watakapokomaa lisiwe ni jambo gumu na zito kwao, liwe ni jambo waliloishi nalo kutoka wakingali wadogo. Ndio akasema Allah tabaraka wa taala 32 surati Taha, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, na waamrishe watu wa nyumba yako, watoto wako, watu wako kusimamisha sala na mdumu katika hali ya kuitekeleza hiyo sala. Na maamrisho haya ni maamrisho yanayomwendea kila mwanamume miongoni mwa wanaume wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndio akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Abu Daud, riwaya iliyopokewa na Amru ibn Shuaibi an abihi an jaddihi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema muru auladakum bisalati wa hum abnau 7 sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali, kuielekea sala wakiwa na umri wa miaka 7. Ni kwa nini miaka 7 Ndiyo kuamrisha watoto isiwe chini ya miaka 7. Ni kwa sababu mtoto anapofikisha miaka 7 tayari anakuwa amefikia umri wa tamayuz, ana uwezo wa kupambanua, anajua mtoto huyu hili ni la hatari, la hili ni la kheri, hili ni baya, hili ni zuri, kinyume na mtoto aliye chini ya miaka 7. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wadhribuhum alaiha wa hum abnau ashar, na watieni mikwaju, wachapeni bakora watoto wenu wanapofikisha miaka 10 halafu wakawa hawaswali. Mchape bakora, mwadhibu, ajua amefanya kosa. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika umri huu, wafarriqu bainahum fil madaji, na tenganeni nao umri wa miaka 10 katika malazi. Huwezi tena lala na mtoto wa miaka 10 chumba kimoja pamoja naye. Haya sasa, baba anawezaje muadhibu mtoto wake miaka 10, 11 kwa sababu hajaswali, wakati mwenyewe baba huyu ni tayari kusala? Baba anawezaje mkokota mtoto wake wa miaka 7 twende tukaswali kumfundisha ibada, wakati yeye mwenyewe ni tayari kusala? Mwenyewe aswali, asimamishi sala. Mama anawezaje mkokoteza binti yake mwenye umri wa miaka 7 amfundishe ibada, wakati huyu mama mwenyewe adhana inaadhiniwa mpaka sala inaondoka, haijui sala ya dhuhuri imeswaliwaje? Anawezaje kuja muadhibu binti yake wa miaka 10 kwa sababu hajaswali? Maana yake ukitaka patia malezi kwa watoto wako, kabla hujawasimamia waelekeze katika ibada, wewe mwenyewe uwe ni kiranja wa hizo ibada, uwe ni kiongozi kwa hiyo ibada, uwe ni model wa huyo mtoto ambaye wewe unamlea. Unapomwambia kuswali akikutazama wewe ni mswaliji. Unapomwambia kufunga akikutazama wewe unafunga. Unapomwambia kutoa sadaka akikutazama wewe ni mtoaji wa sadaka, na yanayofanana na haya. Hatua ya tatu, ndugu zangu, ni tajnibuhum almuharramati walmunkarati, ni kuwaepusha watoto. Mtu yeyote anayeweza patia malezi kwa watoto wake ni yule anayewasimamia watoto wake katika kuwaepusha, kuwaweka mbali na mambo ya haramu, mambo yanayomchukiza Allah tabaraka wa taala. Simama mbele ya mtoto wako kuhakikisha kile ambacho Allah amekiharamisha mtoto hakifanyi. Muelekeze, mfundishe. Mnasihi mwema katika haya ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Siku moja mjukuu wake Hasan ibn Ali, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao, alichukua tende iliyoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ikiwa ni sadaka, akaitia katika kinywa chake, anataka kuila mtoto huyu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamkaripia, anamwambia iteme, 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 na mwisho anamwambia ama sha'arta anna alla naakulu sadaqa, hujui hutambue kwamba sisi hatuli sadaka. Banu Hashim, alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masharifu hawachukui sadaka, wanachukua zawadi. Sadaka kwetu sisi ni kitu alichokiharamisha Allah tabaraka wa taala. Mzazi wa leo wala hazingatii haya kwa mtoto wake. Aweza muona mtoto anavuta cha haramu, pengine mwenyewe ndio anamsaidia kuiendea haramu. Ndugu zangu, mazalia ya panyarodi, mazalia ya mabinti wenyewe mnasema wadangaji, vijana waovu wakabaji, wanaishi na wazazi wao, na muda mwingine ukiwaambia wazazi unagombana nao. Kwa nini unamfuata mtoto wangu? Kwa nini unampa sifa mbaya mtoto wangu?
Kwa nini unamsingizia mtoto wangu? Sababu kubwa, mzazi huyu anaridhia mtoto wake anaenda kwenye panyarodi, anachoma viwembe watu bisbisi, anakuja na pesa, anakuja na vyakula, anakuja na nguo nyumbani, naye anaona furaha. Binti yake anaenda ziniwa huko, anahongwa, analeta chakula nyumbani, anaona furaha. Wallahi, zijitafiti nafsi za wazazi, ima wanamume au wanawake, ambao mabinti zao wanaenda zini, wanazalishwa, vijana wao wanaleta vitu vya haramu nyumbani, halafu wanavipokea na kuwaita majina ya watoto wao mama au baba. Wengine wameenda mbali zaidi, utasikia mtu anaitwa mzungu wangu, anamletea chumo la haramu nyumbani, ni mzungu kweli kweli. Hii hali ndugu zangu ni kuonesha kiasi kikubwa cha watu kukengeuka katika maadili. Lakini mzazi anaposimama kwenye kufanya ya halali, akajiweka mbali na ya haramu, akajiweka mbali na yanayomchukiza na kumghadhibisha Allah tabaraka wa taala, ataweza mzazi huyu kuwa kiranja kwa mtoto wake kumzuia, kama ambavyo tunamuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anafanya kwa mjukuu wake. Bali imethibiti katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kila siku baada salati alfajr, baada ya salamu ya imam, anachomoka msikitini, anarejea nyumbani. Mwisho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuuliza, ni kipi kinachokukimbiza na sisi? Baada ya salamu tu haupo msikitini. Anamwambia, ya Rasulullah, nyumba yangu pembeni kuna jirani yangu Myahudi, katika mpaka wa nyumba yangu na yake kuna mtende. Mtende huu usiku hudondosha tende upande wa nyumba yangu, huwahi okota zile tende kabla ya watoto wangu hawajatoka nje, wasije kula vya haramu, na ziokota tende zile kuzirejesha kwa mwenyewe. Nani katika sisi leo mzazi anayezingatia haya kwa mtoto? Hawa ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi waliishi na walivyokazia na kusimamia malezi kwa watoto wao. Mtu anaona mtoto wake kula kokwa moja ya tende ya haramu katika mwili wake ni dhima kubwa na ni jambo ambalo linaweza muangamiza yeye na mtoto wake kwa ujumla. Sisi tunazingatia yale ambayo tunayechuma, tunazingatia hata yale ambayo tunakula. Nani katika sisi ambaye yu nyumbani anakula chakula kimeletwa na mtoto, halafu alau akatafiti amekipataje mwanangu chakula hiki? Na muda mwingine najua ndiyo kwanza anatafuta kazi, kapataje? Maisha tunayoishi leo, mke hamuulizi mume umepata wapi riziki, wala mume hamuulizi mke amepata wapi riziki. Waweza mkuta mume anatoka asubuhi nyumbani hakuna kitu chochote alichoacha, ajioni anarudi anakuta meza imechafuka, kuna kila kitu, wala haulizi mke wangu umepata wapi, yeye anabugia. Haya ndiyo maisha tunaishi. Watoto wakikengeuka kwa kula vya haramu, maana yake tunalaumu watoto, lakini kumbe wamekosa mwongozo bora unaotoka kwa wazazi ambao ni walezi wao. Ndugu zangu katika imani, hatua ya tano ili mzazi apatie malezi kwa mtoto wake, kwa watoto wake, ni mzazi huyu kuwa kiigo chema kwa hao watoto. Ni lazima mzazi yale ambayo anayasema yaonekane yanafanywa na viungo vyake. Huwezi mwambia mtoto wako sigara haramu halafu wewe unavuta sigara. Huwezi kumwambia mtoto wako zinaa ni haramu halafu kesho kutwa unakuja kumuonesha, unamwambia huyu ni dada yako, huyu ni kaka yako, si unajua tena si wanaume tunateleza. Jana umemwambia zinaa haramu, leo unakuja kumuonesha dada yake au kaka yake wa nje ya ndoa. Mtoto atasikiliza maneno yako au atafuata matendo yako ambayo umemkabidhi dada kaka wa nje ya ndoa?
ambaye anaishi naye. Unatoka mtu anaenda anashinda baa kutwa nzima, ama unajua mimi sinywi pombe. Sawa, hunywi pombe, mtoto anakuona. Mtoto anakuwa na akili, anakutana na semi mbalimbali, anakutana mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika hao watu. Mtoto wako anayejua haya anakuona unashinda baa, halafu unasema mimi sinywi pombe ni haram, lakini unashinda baa. Kesho ukimkuta baa utamwambia nini? Allah tabaraka wa taala anasema lima taquluna ma la tafalun, inakuwaje ninyi mnasema msivyovitenda? Ni wazazi waumini wa aina gani? Kiwe kile ambacho unamwambia mtoto wako kionekane kwenye matendo ya maungo yako. Mtoto atakuwa amesoma kwa namna mbili kutoka kwako. Amesoma kwa kusikia kutoka katika kinywa chako, lakini amesoma, ameona matendo yako yanadhamiria kile ambacho umekisema. Leo hii ndugu zangu katika imani, unakuta tuna watoto ambao maisha yao wanaiga kwa wazazi wao. Mama anatoka na kanga moja ndani, ndio anafagia uwanja, ndio anaosha vyombo. Mama anaenda sokoni, amejipodoa, amejipaka mapoda, malipustiki, amevaa nguo za kubana, nguo zinazosifu maumbile yake. Huyu mama anaweza mwambia huyu binti yake kwamba vaa nguo sahihi, vaa nguo ya stara. Au binti atasoma kwa mama haya anayoyaona ya kutoka na kanga moja. Baada ya hapo ni nini? Anatoka mwanamke na kanga moja, mwanamke aliyenona, anaenda kukutana na kijana mwenye njaa, kijana ambaye kinywa chake kina ubora wa kutiririsha maneno, utafikiri ana mtambo wa kumsifu mwanamke. Akiporomosha maneno 10, mwanamke ameshakwisha na kanga yake moja. Hii ndio sababu zinaa imekithiri kwenye majumba yetu. Ndio sababu mlango huu na mlango ule watu wanaziniana hivyo. Haiyumkini mtu akatoka akiwa hana stara, halafu mwanamume mwenye sifa ya urijali akaona na ana ubora wa maneno, halafu akakaa kimya na imani yenyewe iko chini. Haya ni mambo ya kawaida. Matokeo yake leo watoto wanaishi na wazazi wao. Binti anajua mchepuko wa mama yake, kijana anajua mchepuko wa baba yake. Ya Rabbi, tulinde tunusuru na ubovu wa malezi ya namna hii. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yetu inakumbusha umuhimu wa malezi kwa watoto, na tunakumbushana haya tukitambua na kuelewa watoto wetu wapo katika likizo ya robo tatu ya mwaka. Lakini tunakumbushana haya malezi kwa watoto tukijua na kutambua kuna mporomoko mkubwa, mmomonyoko mkubwa mno wa ubora wa adabu za watoto katika maisha ya dunia wanayoishi na wazazi wao na watu wanaowazidi umri katika makazi yao. Leo tuna ongezeko kubwa sana la watoto ambao hawana heshima na wazazi wao. Mtoto aweza simama mbele ya mzazi wake na akamshikia kiuno, anapima urefu wa suruali. Mtoto aweza mjibu mzazi wake vile anataka yeye, vile anajisikia yeye, pasina akili yake kumwambia aliyesimama mbele yake ambaye anamwelekezea hayo maneno ni mzazi wake. Lakini ukiangalia, ukitazama, ukitafiti, mara nyingine kama si mara nyingi, unakuta miongoni mwa sababu zilizopelekea mtoto kupata ujasiri wa adabu iliyo mbovu ya kiasi hicho ni malezi aliyolelewa na mzazi wake, ni malezi aliyokuzwa na mzazi wake, huyo baba yake, mama yake anayeishi naye.
Ndo tumekuja tukikumbushana hatua ambazo mtu akizichukua huenda ikawa sababu ya kizazi chake, ya watoto wake, ya anaowalea kutengemaa tabia zao kwa mujibu wa Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hatua ya sita, ndugu zangu katika imani, ni ibaduhum an jilsai sui. Jitahidi kuhakikisha unawatenga watoto wako, unawaweka mbali watoto wako, unawaepusha unaowalea na marafiki wabaya na wakaribu wabaya. Ukijua mtoto huyu mtaani ameshuhurika kwa tabia mbovu, hakikisha unamuona kijana wako, unamuona binti yako akitoka nyumbani anaenda shule, mweke chini, mwambie mwanangu, yule ni binadamu kama wewe, ni binti, ni kijana, lakini tazama tabia yake. Akiwa ana umri huo tu tayari kijana anatoga masikio, anavaa hereni, ameshuhurika ni mcheza kamari mkubwa. Msikilize, hawezi ongea maneno matatu, moja ni lazima tusi, tena tusi zito. Nina kunasihi mwanangu, usitembee na huyo kijana, usitembee na huyo binti, kaa naye chini, mwambie. Kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunan wa Abu Daud iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, Mtume anasema arrajulu ala dini khalili, mtu siku zote anatazamwa kwenye dini ya rafiki yake, kwenye dini ya mkaribu wake, kwenye dini ya yule anayetembea naye, anakaa naye, analala naye, ndio inatazamwa dini ya mtu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, falyanzur ahadukum man yukhalil, basi na atazame mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki. Atazame mmoja wenu ni nani ambaye anamfanya ni mkaribu wake, asije akakuambukiza tabia na adabu mbaya alizonazo zikaja kwako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya, mathalul jalisi salih wa jalisi sui kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa kukaa na mtu mwema na mtu mbaya ni mfano wa kukaa na mfua vyuma na muuza mafuta uzuri. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukikaa na mfua vyuma, cheche za moto ambao wanaupuliza chuma kiyeyuke zaweza kukurukia, zitaunguza nguo, zaweza kukurukia wewe mwenyewe katika mwili wako, zitakuunguza. Lakini huyu mtu moto huu anapuliza, mwili unapata joto, unatoa jasho kwa sababu yupo karibu na moto, atakunukiza jasho baya ambalo linatoka katika mwili wake. Mafuhumu ya hadithi ya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna faida mwanadamu anaipata akikaa na mfua vyuma. Lakini anasema ukikaa na muuza mafuta uzuri, inawezekana ukavutiwa kwa namna ya vile anavyonukia ukanunua. Kama si hivyo, inawezekana akakupa zawadi, chukua nawe kidogo, haya kajinukize. Si hivyo vile watu wanapima wanajaribu na wewe ukanukia. Maneno mafupi, fahamu mfupi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukikaa na muuza mafuta uzuri utanukia. Mfano wa mfua vyuma na mafuta uzuri kwa binadamu ni mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya. Haiyumkini ukatembea na mwizi, mvuta bangi, mla mirungi, mla ugoro, ana mcheza kamari na yanayofanana na haya, halafu ukasema tabia zake zake, mimi sina tabia hata moja. Haiwezekani. Kama kweli huna tabia moja hata moja katika hizo mbaya alizonazo, lakini moyo wako usharidhia mabaya anayoyafanya. Moyo tu kuridhia mabaya ambayo Allah ameyaharamisha, tayari umekwisha ingia katika mazingira hayo. Msimamie mwanao, mfuatilie mwanao kutoka anatoka nyumbani mpaka anafika shule. Mfuatilie mwanao toka anatoka nyumbani mpaka anafika madrasa, anatoka shule, anatoka madrasa, anarudi nyumbani. Mfuatilie mwanao anacheza na nani mtaani, anaocheza nao tabia zao zikoje.
Mfuatilie, msimamie kabla akili yake na mwili wake haujakomaa. Akishafika katika mazingira ya kukomaa akili na mwili, huwezi mbadilisha. Atakuwa na marafiki rundo wanaosuka nywele, wanaotoga masikio, wanavaa nguo zao katikati ya makalio, mchana kutwa wakiamka, wakishinda, wakilala ni ha he ye yu, namna hiyo. Mtoto wako nyumba ya mtu ambaye anafanya ibada, umeoa mke mwema, bongo flavor kama imetoka huko inakozalishwa imekuja ndani ya nyumba yako, kwa sababu hukuwa makini mtoto anaenda wapi, anatembea na nani. Hatua ya saba, ndugu zangu katika imani, ni kuhakikisha mtoto wako unampeleka katika sehemu za kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anaulizwa kaifa kana khuluqu nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwaje tabia ya mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Mama Aisha anasema kana khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Namna unavyoona Qur'ani inaamrisha, inahalalisha, inaonya, inaelekeza, inahadithia. Ndiyo tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo inakuwa tabia ya kila mtu ambaye ameyahifadhi maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Haiwi kabisa mtoto aliyehifadhishwa maneno matukufu ya Allah, kwenye kinywa cha mtoto huyu yanatoka maneno matukufu ya Allah, halafu na matusi na maneno mabaya hamna, hakuna. Peleke mtoto wako akasome dini. Kazia mtoto wako aijue dini, aielewe dini. Ubora wa mtoto, ubora wa Muislamu, ubora wa mwanadamu aliyemwamini Allah ni kukijua kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, riwaya iliyopokewa na Uthman ibn Affan ndani ya Bukhari na Muslim, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani kisha na yeye akaifundisha kwa watu. Hakikisha unamsimamia mwanao aingie katika halaka za kuhifadhi Qur'ani, aiweke kichwani Qur'ani, kama si yote alau nusu yake, alau robo yake. Mtoto tangu anafikisha miaka 3 mpaka umri wake unafika miaka 18, alau kwa uchache ana nusu ya Qur'ani nzima, juzuu 15. Amekosa alau juzuu 7. Dunia ya leo ndugu zangu katika imani, wazazi wanakazia watoto wao katika elimu nyingine zilizo kinyume na Qur'ani. Sasa mtoto akishaenda huko, maskini ya Mungu, haijui Qur'ani. Ndani ya Qur'ani tunajifundisha biology, ndani ya Qur'ani tunajifundisha reproduction, mwanadamu ametokea wapi. Anaenda huko anafundishwa mwanadamu nyani, anakuja kuona hata baba yake nyani tu, kenge mkubwa kabisa. Ndio maana anaweza simama mbele yako akasema lolote. Lau mtoto anayeweza ropoka maneno ya hovyo kwa mzazi wake akawa na elimu ya kujua alitokea wapi, alitoka kwenye maji yasiyo na thamani, maji yanayompa kinyaa kila yule ambaye anayetazama baada ya kumtoka. Ndiyo mtoto ametoka hapa tena katika namna dhalili. Mwangalie mtoto, mara ya kwanza wakunga wanasaidia mama yake atoke kwenye tumbo lake. Mtoto huwezi mfananisha na kifaranga cha panya cha paka, namna anavyokuwa. Unaweza mtazama mtoto katika namna ya kumwonea kinyaa. Leo ndio binadamu mwenye maringo. Binadamu huyu lau angelijua anatoka wapi na huko anakotoka Allah amemleta kupitia hawa watu wawili kwa huruma na mapenzi yao. Ndio sababu leo anajiona mtu asingekuwa na jeuri na kiburi ya kusimama kwa mbele ya hawa wazazi akaropoka yote anayojisikia yeye.
Lakini haya ndugu zangu yanakuja katika muda gani? Yanakuja wakati ambao mtoto hana Qur'ani, hajui mwanadamu anatoka wapi. Wako watoto wanaowaambia wazazi wao, lau wewe ungechelewa mimi ningetangulia, hata mimi ningekuzaa. Ni habari ya kuchelewa na kutangulia tu ndio imesababisha wewe uwe baba na mimi niwe mtoto, lakini mimi ningewahi na wewe ungechelewa, mimi ningekuwa baba na wewe ungekuwa mtoto. Wako watoto wanawaropokea wazazi wao namna hiyo. Hawajui maskini ya Mungu, hao walikuwa ni maji manii yasiyo na thamani. Hawezi yatazama mtu katika mtazamo wa kuyatazama namna hii akajisikia vizuri. Hakikisheni mnasimamia watoto wenu, watoto mnaowalea kwenda kusoma dini ni lazima akirudi shule. Tena muda mwingine huu utandawazi, globalization, miongoni mwa vitu walivyovitengeneza watu wa dunia, waharibifu wa dunia, wajenzi huru, ni kuleta utandawazi mpaka kwenye maisha ya watu, kuleta utandawazi mpaka kwenye imani za watu. Wazee wangu walioishi miaka 30 nyuma wanajua haya ninayoyasema. Miaka ya 90 kurudi nyuma, huwezi kumkuta mtu mtoto kipindi hicho tunaita anasoma shule ya vidudu anaingia tuition, huwezi kukuta. Huwezi kumkuta mtoto wa vidudu anasoma tuition. Huwezi kumkuta leo mtoto, nyinyi mnasema chekechea nasari, anasoma tuition. Leo mtoto wa nasari akitoka nyumbani saa 1 katoka nyumbani anarudi nyumbani saa 12 jioni. Mtoto ana tuition, vidudu chekechea na tuition. Ni wajenzi huru, hawataki huyu mtoto akawa karibu na wazazi wake, kwa sababu wazazi wana imani, wanataka wamharibu akose imani. Matokeo yake huyu mtoto hawezi kupata elimu ya dini, kwa sababu muda anarudi akili yake imeshakuwa ni reject, imekuwa ni masalia, huwezi kumfundisha Qur'ani. Mtoto ana usingizi, amechoka. Haya, akianza darasa la kwanza, kuna mazingira yanakuja darasa la mitihani. Darasa la mitihani akitoka 12 asubuhi, 12 jioni mpaka saa 1 ndio anarudi nyumbani. Dunia ya leo tunafundisha watoto kwenye madrasa zetu hizi, ukiweza fanikiwa kukaa naye ni amefika darasa la 7. Akishahitimu darasa la 7 mtoto umuoni. Mzazi anakwambia anaenda kwenye elimu ya juu sasa, hana muda tena, mtoto wangu yuko form 1, masomo mengi. Na mimi nataka mtoto awe waziri, nataka mtoto awe raisi, nataka mtoto awe mbunge, nataka mtoto awe hivi na vile. Kila mmoja lengo lake, target yake ni hii. Watazame hao unaovitaka hivyo vyeo, watazame hali zao, zitazame tabia zao. Si wewe unalalamika maisha magumu, hali ngumu, inatokana nini? Si dunia leo inasema kuna watu mafisadi? Dunia leo inasema kuna watu wala rushwa. Dunia leo inasema kuna viongozi majizi. Anawezaje mtu kuwa mla rushwa, kuwa fisadi, kama ana Qur'ani katika kichwa chake, katika moyo wake? Anawezaje kupokea rushwa wakati Qur'ani inamharamisha kupokea rushwa? Haimuharamishi tu, inamwambia kula rushwa, kupokea rushwa kwa namna ya aina yoyote ile ni jambo linalompelekea mwanadamu kulaniwa na Allah tabaraka wa taala. Mtu mwenye imani yake, mwenye Qur'ani yake, vipi anaweza kufanya kitu cha laana? Sasa mtoto ameshafinyangwa huko, tunampata mtoto sisi hapa kwenye muda, yani muda wa msongamano wa kumlazimisha, akili imechoka, na bahati mbaya mzazi aende mtoto madrasa asiende wala azingatii, lakini mtoto huyo anakula mikwaju akiacha kwenda shule. Hakikisheni mnasimamia watoto wenu kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Nambari moja ni faida kwao, ni kumjua Mola wao, ni kutengemaa tabia yao. Ikitengemaa tabia yao, siku ukifa atakuombea dua. Ni jambo la ajabu sana leo mzazi anaweza alika ustadhi, imamu, shekhe nyumbani kwake kumwombea dua baba yake. Ni jambo la ajabu sana. Zikamtoka pesa na kila kitu, anasubiria siku fulani mpaka siku fulani, mwezi fulani mpaka fulani, wakati dua kwa mzazi wako ni kila siku, kila sala. Nani anayejua haya wakati Qur'ani haipo katika kichwa cha mtu?
Mtoto wako kuijua Qur'ani, miongoni mwa faida si kuwa tu tabia yake itakuwa bora, lakini wewe utapata fursa ya kuombewa na yeye muda wote, karibia kila siku. Hatua ya saba, ndugu zangu katika imani, ni himayatul abnai min wasaili al-i'lami as-sayyi'a, ni kuwalinda watoto. Mlezi ili afanikiwe, malezi kwa watoto wake ni kuwalinda watoto wake, kuwalinda anaowalea na vyombo vya habari ambavyo vinaonesha maadili mabovu mabaya. Unatumia pesa yako wewe kwenda kununua TV ukaileta nyumbani kwako, halafu TV ikawa na vipindi. Leo unamkuta baba mama ndio viranja wa kujua ratiba za zile filamu zinazooneshwa. Filamu zile zinaoneshwa, unamkuta mtu amevaa kitopu, amevaa kipensi mwanamke, halafu anatongozwa na anakubali kutongozeka mpaka wanakubaliana. Huyu mtoto unamfunza nini baba yangu? Unamfunza nini mwanao we mlezi wewe? Zimepita tamthilia ambazo zimeharibu akili za watu kina Isidingo. Zimepita tamthilia zilizoharibu akili za watu kina Sultana. Sasa zimekuja tamthilia za Kituruki, akili za watu hakuna, kila mmoja hayuko tayari hata muda wa kufanya adhkari, anakuambia kwanza nafuatilia filamu. Wewe Muislamu uliyemwamini Allah tabaraka wa taala, Qur'ani mbele ya mikono yako, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zi mbele yako, una muda wewe wa kukaa unaangalia mafilamu ya uongo ambayo ndani yake yamejaa maadili mabaya, maadili maovu. Watoto wametengenezewa katuni. Ndani ya katuni unakuta mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake. Haya ni mambo ndugu zangu watoto hao wanayashuhudilia. Baba wala mama hajui, na bahati mbaya hatuna limiti nao. Inawezekana mtoto anaamka mpaka usiku analala, yuko na TV tu. Ukimwambia kamwage uchafu, kafanye hivi, kafanye hivi, akirudi yuko na TV tu. Mtoto akitoka shule akifika kwenye TV tu, akitoka madrasa akirudi kwenye TV tu. Ni kwa sababu baba mwenyewe mama ndio mazingira yao haya. Ndugu zangu, matelevisheni haya na mavipindi yanayoendeshwa, faida kwa watu waliomwamini Allah katika 100% inawezekana ni 0.0.000. Hakuna faida ya vipindi vingi vinavyoonyeshwa na televisheni zetu zaidi ya upotofu wa maadili kwetu sisi watu wazima, lakini kwa watoto wetu tunaowalea. Nenda kachunguzi, kuna watu wengi sana wamekuwa ni mabingwa wa kutongoza, ni kwa sababu wameangalia musalsalati. Wengine wanaita series. Unaweza ukamkuta mtu na series yake muda wote, akili imeharibika na series, inatoka hii na kwenda hii na kwenda hii na kwenda hii. Muislamu ni baba, ni mama, ana watoto, ana series anafuatilia. Muulize huyu mfululizo wa siku 3 kama aliweza kusoma Qur'ani akamaliza juzuu 3. Lakini series kila siku anakwenda nayo, na mtu muda mwingine anajishebedua kabisa mbele za watu, unajua muda wangu umefika kwenda kuangalia tamthilia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu wanasali sala 5, series haziwapiti, hawana muda wa kufanya adhkari, wa kusoma Qur'an, kutibu nyoyo zao, muda wa kutazama series wanao. Akienda kwenye Qur'ani kidogo kasinzia, lakini kwenye series jicho limemkodoka, utafikiri mtu ambaye malakul mauti anamtoa roho yake. Allah tustiri na maafa haya. Haya yameachwa kwa watoto. Baba anaweka TV hapo, anaenda zake kazini, mama anaendelea na 50 zake, watoto wanatazama. Mwisho wa siku watoto wenyewe hapo hapo sitting room wanaanza kutongozana kibaba baba kimama mama, ndio mambo yanaendelea. Dunia ya miaka 30 iliyopita, mtoto kijana wa miaka 30 hawezi mtongoza binti. Binti wa miaka 25 30, mwanamke huwezi kumkuta anakatiza mbele ya wanaume wawili. Dunia ya leo, binti wa miaka 25 30 anaweza katiza mbele ya wanaume 100. Yeye hana aibu, wao ndio wakamwonea aibu.
Dunia ya leo, mtoto wa miaka 7 ni bingwa wa kutongoza, hasa ni fundi, ameangalia kule. Epusheni majumba yenu na hayo, ili muweze rekebisha tabia, maadili ya watoto wenu. Hatua ya 8, ndugu zangu, ni taalimuhum umura alislami. Wafundisheni watoto wenu masaili mbalimbali ya Uislamu. Wafundishe watoto wako man huwa Allah, Allah ni nani, mamlaka yake ni yapi, ni nani Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni nini Uislamu. Mzazi hana muda wa kukaa na mtoto kumwelekeza mwanaye masaili dini. Mtoto anakuwa tu, unamkuta leo mtoto wa miaka 15 ana uwezo, anawajua waganga wapiga ramli wa kitongoji kizima. Hamjui Allah, haijui mamlaka ya Allah. Anaona akivaa hirizi sawa, akivaa bangili akategemea bangili mtibu maradhi ni sawa, akitundika tarasimu ni sawa, akienda kupiga ramli ni sawa. Ndiyo mazingira haya watoto mliowalea, mliowazaa, wametoka kwenye damu zenu, wanakuja kurudi wanakuambieni nyinyi wachawi. Hukumfundisha mtoto itikadi sahihi ya imani ulionayo. Ametoka nje, ameenda fundishwa ushirikina, anarudi anamuona baba yake ni mchawi, mama yake ni mchawi, ndio ananirogea mimi, bangi hizi ninazovuta sababu ni hawa. Subhanallah. Huu ni mtihani na ni msiba mkubwa ulio katika jamii ya Waislamu leo. Hakikishani mnawafunza watoto wenu Uislamu, wamjue Allah, wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waijue dini ya Uislamu. Wafundisheni watoto wenu kuwa Uislamu unawataka kuwa ni wanajamii wenye adabu. Wasiwe na adabu kwako wewe tu, baba yake, mama yake, wawe na adabu kwa kila mtu anayewazidi umri mtaani. Wawe na heshima kwa kila mwanadamu, mwanajamii wanayeishi naye. Mwelekeze mtoto namna njema ya kuongea na watu, namna njema ya kutembea, namna njema ya kula, namna njema ya kuvaa, namna njema ya kulala na yanayofanana na haya. Kaa chini na mtoto wako. Wazee wetu zamani tunawaona hawakuwa na elimu, lakini Allah tabaraka wa taala aliwaongoza katika malezi. Chakula cha usiku lazima watu wale familia moja pamoja. Wakimaliza wanakwambia, wanapiga stori za usiku, hadithi. Ndio baba anaanza kuleta masimulizi ya wazee wao, ya matukio yaliyopita nyuma. Watoto wanajengwa uimara, wanafundishwa skills za maisha. Watoto tulionao leo ndugu zangu kama matoi. Mtoto wa miaka 15 kuosha chombo hajui. Binti wa miaka 15 kusonga ugali wa robo kilo pengine ale mtu mmoja hajui. Lakini mama zetu zamani, baba zetu walifundisha mabinti zao, vijana wao skills za maisha. Anachokifanya mama, anamchukua na binti yuko karibu, anampa matukio yaliyopita, mtoto anakuwa anajengeka akili. Mtu akijua dunia imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi, hawezi kuwa na dharau na jeuri na wanadunia anaoishi nao. Lakini kwa sababu yupo haijui dunia imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi, wala yeye hajijui anakwenda wapi. Lakini ndugu zangu katika imani, jambo jingine, wafundisheni watoto wenu, wasimamieni watoto wenu kuhakikisha wanalala mapema. Mtoto hana majukumu yoyote kwenye familia, haombwi chumvi, haombwi mkaa, haambiwi leta sukari. Kitu gani kinachomfanya mpaka saa 6 usiku yu macho? Simamie mwanao alale mapema. Amekula, mmeongea naye dakika 2-3, unaona kiasi hiki nilichoongea naye kimetosha, mwambie nenda kalale. Baba anaingia kulala saa 3 usiku, amemwacha mtoto nje, hajajua mtoto amelala saa ngapi, mpaka saa 7 usiku ndio mtoto anakuja kulala. Mtoto amekuwa ni bosi wa wazazi. Mtoto amekuwa ni bosi wa wazazi. Tena muda mwingine anakuwa ametoka nje kabisa, ndio anarudi na baba mama ndio wanatoka kumfungulia. Subhanallah. Jambo la mwisho ndugu zangu, unaweza ukazichukua hatua zote hizi ukapatia katika malezi 100%. Umechagua mke mwema, umechagua mume mwema, ukayafanya yote kwa usahihi, Lakini mtoto akawa na adabu mbaya. Tambua naelewa, kazi kubwa ya mzazi kwa mtoto wake ni hidayatul irshadi wa taalimi. Mzazi anachomiliki yeye ni uongofu wa kumuongoza mtoto na kumfundisha, lakini uongofu wa kupatia, kuikamata hiyo elimu na kuifanyia kazi, akawa ni mwenye maadili yaliyo mazuri, hilo analimiliki Allah tabaraka wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muhammad, wewe huwezi muongoza, huwezi mfanya akatengemaa tabia yake, itikadi yake yule unayempenda wewe. Allah peke yake ndiye mwenye kumuongoza, mwenye kumfanya atengemaa yule anayemtaka. Ndiyo sababu kwa muktadha huu unaweza kukuta vizazi vya mitume vilikuwa na uovu kinyume na mitume wenyewe. Kizazi cha Nabii Allahi Nuhu alayhi salam, kizazi cha Nabii Allahi Luti alayhi salam, inawezekana ikajatokea kwa yeyote miongoni mwa wanadamu wanaoishi katika hii dunia. Mtu alishafanya jitihada zote ikamfikisha hapa, asivunjike moyo, alifanya jitihada yake yeye, lakini yumkini mtoto huyu alichagua mwenyewe tangu akiwa katika tumbo la mzazi wake ataishi maisha ya uovu. Ewe Allah, ongoa, tengeneza tabia za watoto wa Kiislamu. Ewe Allah, tunakuomba wale watoto wote wenye muonekano na tabia iliyo mbaya warekebishe tabia zao ziwe nzuri, na wazazi wote ya Rabbi wajaze elimu, wajue namna gani wanavyoweza walea watoto wao katika malezi ya kupatia, wakawa watoto hawa ni wema mbele yako na jamii ya Kiislamu ambayo wanaishi nayo. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.